Mama ni mzito huyu.
Kama nilikula nini hili?
Nitamtupa chini hapa.
Tembea ba. Atubembelezana hapa.
Haraka.
Kitupe chini hapo. Ah, hii ni ikazi, yaani kinatuchosha. Yaani hiki kiki mama hiki. Na anywe uje. Bembeleza bembeleza vipi? Shika! Wewe anakuja. Unaona, anataka kutania. Oh. Mgonjwa gani wewe anataka kufungua mdomo? Ah. Wewe vipi? Wewe tutapikisha hapa wewe. Mwisho mwingine huyu. Atatutambua hapa aje ambia watoto wake eti sisi hapa atumlishi chakula. Yaani una mama vipi wewe? Kofi tu huyu. Yaani
Unanichafua tu.
Tena kichefuchefu tu. Sha!
Bado hajashiba, tumuongeze nyingine.
Shika kwanza maji ya kunywa kwanza. Sha! Licheki lilivyo kwanza. Sha!
Maji haya hapa. Shika kule tumnyweshe.
Leta mimi nionyeshe. Atakunywa tu. Sha! Kila siku ripoti kwa watoto wake eti sisi hapa. Kunywa. Yaani huyu. Kunywa maji wewe. Sha! Licheki. Mama alikuwa nini? Ah. Letana kichefuchefu tu. Sha.
Sasa wanangu, najua mimi nimewaita hapa.
Mm.
Najua mbona nataka muongee na mimi wote. Mimi hali yangu sio nzuri. Naumwa sana. Na hali yangu ikiendelea hivi naona kama sitopona.
He? Mama, usiwe na imani haba kiasi hicho.
Maza. Ngoja nikwambie kitu mama. Mimi kwa nakupenda, ujue. Alafu mnaofanya nini? Sijapenda mimi ujue. Wewe Shemwe, wewe mtu mzima ujue. Na nilikuwa nakutegemea sana. Wewe sio mtu wa kuja kumfanyia mama yangu leo. Wewe mwanamke. Umeolewa hapa kwa ajili yangu. Inawezekanaje mimi mama anaugua alafu kisheta yuko hapa ametulia tu mimi?
Subiri, nyamaza.
Shamba. Haiwezekani bro.
Hebu tulia.
Ukipenda boga penda mbwa.
Tulia, tulia. Ongea kama mwanamume.
Kwa hiki au?
Kwa unadhani kumpiga mtu ndio kuongea mambo yaliyo sahihi kabisa?
Na nitampiga kweli, nimempiga mtu.
Tulia.
Wewe.
Sijaita hapa kwa
Hebu yatafakari kwanza maneno aliyoyaongea mama, sawa? Sio kelele wala vurugo.
Wewe mwanamke. Wewe.
Wewe
Je, naomba tafadhali.
Je,
Wewe mwanamke. Hivi unanijua? Nakuuliza unanijua mimi? Sikia nikwambie, yaani mimi hizi.
Je,
Shashi hizi.
wewe Je, hebu tulia kwanza, naongea.
Wewe bro.
Tulia. Mimi nani?
Ah. Braza, vitu vingine unanifikisha sasa, unanifikisha ujue.
Mimi nani? Nauliza, mimi nani? Tulia. Mimi ndio kiongozi wa hii familia, sawa? Wakati napotoa kauli inapaswa mnyamaze, uwe na heshima,
Ninyamaze mimi, ninyamaze. Braza, ninyamaze mimi.
uwe na heshima. Je,
Ila kuna kitu ambacho kinachoendelea hapa wanangu, mimi sikifurahi, sikioni vizuri. Nashinda na njaa kuanzia asubuhi hadi jioni.
Eh? Eh.
Ila nachowaombeni tu tupendane, tuwe na moyo wa upendo. Na kwa ushauri wangu naombeni mwaweke wake zenu chini.
Najua nina mwili, ipo siku nitaondoka hapa. Si nikiwacha hivi nategemea nini? Ndio hivyo wanangu.
Utapona mama. Kumbuka neno la Mungu katika kitabu cha Wakolosai 5 4 kwa mstari wa 5 inasema, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Na wakati ni huu ambao tulionao mama, wakati tulionao ni wakati mgumu, ambapo ibilisi anatembea kabisa, anazunguka huko na huko akitafuta watu. Mama, ni wakati mgumu sana, inatakiwa watu wawe na imani komavu, imani. Maana Bwana Yesu alivyotoka mbinguni kuja hapa, amekuja kwa ajili sisi tuwe na imani. Acha tumuombe Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, ninajua ya kwamba umenichagua mimi mtumishi wako ili nipate kukemea pepo waovu. Nimemgusa mwana wako ya kwamba magonjwa yote yende abusu, yasionekane. Ninalaani pepo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka! Magonjwa yende abusu. Magonjwa si kitu.
Ona brother.
Uliwaponya wenye mapepo, uliwafufua wafu.
Akufufua.
Lazaro siku 4 kaburini, lakini kwa mapenzi yako alifufuka na akatembea. Nimeamuru mapepo, magonjwa yatoke kwa jina la Yesu Kristo.
Brother, acha utani basi.
Asante Bwana, nimeshukuru maana ninapoomba najua ya kwamba nguvu zako zitatenda kitu. Haujawahi kutuangusha Bwana. Asante.
Kwa hiyo hii hali unayosikia mke wako na wa kwangu mimi wanamshindisha mama chakula, wewe relax, una relax bro.
Tulia, tulia, tulia.
Una relax bro. Wewe brother, wewe una relax si ndio?
Kaa, kaa, tuliza wenge, kaa kwanza. Nisikilize. Mimi si kakako. Tulia.
Bro, sijapenda ujue. Yaani sijapenda kweli.
Tulia basi. Naelewa hujapenda. Na hakuna mtu ambaye anaweza kafurahia maongezi ambayo mama ameongea.
Unacheki macho anaoniangalia.
Nisikilize mimi. Nisikilize je.
Nyuki hutoa asali.
Tulia wewe je.
Lakini huwezi kuwakumbatia wale nyuki.
Kwa hiyo imesema kwamba asali ya nyuki ni mtamu kiasi hicho. Huo ni utamu au ni uchungu?
Wanaangalia macho ya kijani, si ndio? Wewe bro, mimi nitamuua.
Wewe je?
Yaani kishenta mimi yani. Mimi unajua bro. Mimi sikia brother, mimi nitoke leo hapo.
Hebu toka.
Mama mimi nampenda sawa.
Wewe toka, toka.
Mimi nampenda mama yangu.
Nenda kalale. Toka. Je, toka.
Wewe mwanamke.
Wewe je? Wewe je?
Wewe mwanamke nakwambia, una cheki, niangalie kwanza.
Wewe
Geuza sura. Mbavu nini wewe?
unanisikia? Toka, nenda kalale.
Wewe kishenta nini? Oh, cheki.
Je, nenda kalale.
Cheki ilivyo. Nikalale wapi?
Toka, nenda kalale chumbani kwako.
Ila mama yako kwenye usalama.
Nenda kalale.
Mama yako kwenye usalama.
Ya, nenda kalale.
Ushanisikia bro? Ushanisikia? Yaani kishenta muoni tena. Yaani
Akamwambia Bikira, ondoka tafadhali, tafadhali ujibadilishe wasikujue.
brother.
Wewe dogo, uwe na adabu. Wewe je, hivi kweli haujaona kama nasoma Bible?
Ah, basi nikae bro.
Nasoma Biblia naandika, mdogo wangu.
Basi nirudi ndani au nini?
Uwe na adabu. Mara kwa mara huwa nakwambia namna gani inavyopaswa mtu aishi.
Basi nini?
Chukua kiti, kaa. Kaa, kaa.
Hamna bro, mimi nakaa hapa sasa.
Weka kiti huku. Alafu wewe jiangalie.
Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu.
Oya brother. Oya bro. Acha kwanza kusoma basi, mimi nimefika hapa nini unatakiwa kwanza ujue nini nimefuata.
Safi, niambie.
Ina maana hii hali unayoiona hapa wewe hapa nayo hujaiona. Au vipi bro?
Hali ya kuumwa kwa mama naiona. Mimi natambua ya kwamba mama anaumwa, sawa je, ila hali yako sijaipenda, hali ya uuni sijaipenda, yani sijaipenda.
Eti.
Jaribu kutafuta mazingira mengine tofauti na haya ambayo unayoyaishi, sawa?
Oya brother. Sikia nakwambia, sawa? Ukiongea uuni mwenyewe muuni, sawa? Mama anaumwa mle ndani, sawa? Bi mkubwa analala muda wote, bi mkubwa yani. Unaona? Alafu unaikala kusoma soma vimakaratasi vyako. Sasa hivi makaratasi vyako na kuugua kwa mama, wewe unafikiri itakuwaje? Lakini bro, sikia nakwambia kitu kimoja. Tuangalie namna gani mama atapata tiba. Sio vimakaratasi vyako, ushanielewa bro? Kuona na nahisi nimemaliza.
Bado sijakujibu. Kaa chini.
Chana vimakaratasi bro, mimi siongei.
Hebu tulia, kaa. Kaa kwanza.
Shamaliza bro.
Huyu mtoto huyu. Haya, haina noma. Ipo siku utatambua nini umuhimu wa Yesu Kristo. Yesu Kristo hajawahi shindwa. Yesu Kristo ni mkuu na atakuwa mkuu, ataishi kuwa mkuu. Ipo siku utaokoka tu. Haya, imepita kitambo sijamuona mama tangu nitoke ibadani. Ngoja nikamwone. Nyinyi njoni mkachukue viti.
Wewe mtoto wa kike, wewe binti, wewe mtoto wa kike wewe unaongea na nani?
Wewe naye watu wanalala unawasumbua.
Unasemaje? Hivi unajua unaongea na nani? Hey, kweli hakika wewe ni ule uzao wa Ibilisi. Yaani wewe kabisa wewe ni ule uzao wa Ibilisi. Hivi je, mdogo wangu kweli alioa? Nakuuliza, mama ameshakula?
Hauna mke, si ukamuulize mke wako.
Hey, mimi nina mke. Wewe sio mtu nimeamini. Hey, je, mdogo wangu hajaoa?
Ukimaliza utaondoka.
Hivi si unajua kama mama anaumwa eti?
Nitambeba mgongoni.
Kweli unanijibu hivyo kweli wewe mtoto wa kike? Haujafunzwa nyumbani kwenu? Wewe umezaliwa na watu miti. Hey! Hey, ameshaoga? Mama ameshaoga.
Utamuogesha?
Hey! Kweli wewe nyoka. Wewe nyoka nakwambia.
Ninang'ata kweli. Ninang'ata kweli.
Na hapa ukai. Kama mimi ndo kiongozi wa hili familia hapa ukai. Utatoka? Utarudi kijijini kwenu? Si pazuri. Utarudi. Utarudi. Utapambana na hali zenu. Muone.
Nyo.
Ona uso wake. Lione jinsi lilivyo. Mwanamke matope. Nyoka mkubwa. Shia.
Watu wanalala unawasumbua. Wewe vipi? Ah.
Joshua. Joshua.
Naam kaka.
Habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Habari za utokako?
Ah, nzuri kabisa.
Haya, nimefurahi kukuona. Naona kama uko fasta fasta, unaelekea wapi?
Ah, mimi naenda huko kijiweni.
Kwanza unatokea wapi?
Natoka nyumbani mara moja ndo naenda kijiweni.
Umemwacha Jay huko?
Hamna, mimi Jay toka asubuhi sijamuona.
Sasa Joshua, nisikilize kwa makini.
Asante kaka.
Nisikilize tena vizuri. Mimi kaka yako.
Nakusikiliza kaka.
Hivi Joshua, maisha mnayoishi wewe na Jay unayachukuliaje?
Ah, kusema kweli kakaangu, maisha tunayoyaishi mimi na Jay rafiki yangu hajalizisha. Ila tunatamani siku moja tuwe kama wewe.
Sijakuelewa vizuri Joshua. We mtoto wa kiume mdogo wangu, sijakuelewa vizuri. Hebu jiweke wazi.
Ndiyo, maisha tunayoyaishi mimi na Jay rafiki yangu hayajalizisha. Maisha ya kisela, ila tunatamani siku moja tuwe kama wewe.
Asante, nimekupata. Unajua nini mdogo wangu? Maisha tulionayo kwa sasa hivi tuko hatarini sana. Shetani amechomoza kabisa kucha tano, na hizo kucha tano ndizo anazotumikisha kuangamiza wanani? Wanadamu. Nataka unielewe Joshua, wahenga walisema asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na nini?
Na ulimwengu.
Na ulimwengu. Na wewe na Jay, kwa kadri ninavyowaona, mnavyojisikia ya kwamba mnajua tunakuelekea, hakika mtafunzwa na ulimwengu. Siwalaani, siwalaani, lakini ningehitaji mrekebishe tabia zenu. Hapa nilikofikia mimi ni kwa neema ya Mungu, na ikiwa mara kwa mara nawaambia Joshua, Jay, wadogo zangu, achaneni na mambo ya dunia, ni kwa sababu nawapenda. Lakini natamani sana, natamani sana maneno haya yamfikie rafiki yako Jay. Nadhani umenielewa.
Haya kaka, nimesikia.
Asante.
Nitafanya hivyo.
Na ukihitaji mengi nifikie nyumbani. Nadhani umenielewa.
Haina shida kaka.
Mke wangu,
Be.
niletee maji ya kunywa. Jeshi.
Baadaye.
Chapu basi.
Haya.
Kama mapenzi ni mchawi na mganga. Hivi hichi kikombe ndo unachoniletea mimi maji? Eh? Kiko hivi ina maana hujaona? Hivi ina maana hujaona? Ah, chukua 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 upeleke ndani. Oya, ina maana hichi ukioni? Rudi kwanza, njoo kwanza. Njoo haraka, njoo. Njoo, nimesema njoo. Unasikia nilivyoongea?
Tuongee.
Njoo, nasema njoo, sogea hapa njoo. Kuna habari nilizozipata kuhusu wewe na mama unaomfanyia mama. Sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Yule wapi yule pale? Mama yangu mimi. Ni mama yangu mimi mzazi. Na yule ndo amenizaa. Ushasikia? Nishakwambia tena maswala ya wewe kwa sijui unafanya vitu nani viuni vyako, tukutane nani kule, sio kwamba uwe unamfanyia mamangu nani. Unasikia? Hivi unasikia wewe? Unanisikia lakini?
Kwani mimi nilizaliwa na mti?
Iwe mwanzo.
Mimi nilizaliwa na mti?
Nasema hivi, iwe mwanzo na mwisho. Nasema tena iwe mwanzo na mwisho. Narudia mara ya mwisho. Iwe mwanzo na mwisho kufanya hayo unayofanya. Oh, unataka nianze?
Nimeshazoea kuanzisha kwako, kwani nisiwe chanzo? Nimeshazoea. Kwanza nimechoka, nimechoka na tabia zako, nimechoka.
Au wewe umechoka
Na tabia mama yako yote nimechoka. Nimechoka. Kwani utanifanya nini?
hii au nianze? Chukua kikombe oya, chukua, shika hii.
Sishiki, utakileta mwenyewe.
Chukua hicho hapa.
Kwani mimi ndio nimekitupa pale? Si mwenyewe? Anzisha, si nimeshazoea. Kwani shilingi ngapi?
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndoto mbovu, ndoto zisizostahili, kwa jina la Yesu. Oh Yesu, mama, mama, naamini ya kwamba walinzi wapo, walinzi wa mbinguni wapo. Hakuna kitakachowezekana, hakuna nguvu za shetani ambazo zimeshawahi kuzidi nguvu za Mungu. Ndoto mbaya ninazilani kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, ulinipa mamlaka kukemea, ulinipa mamlaka kuvunja na kuteketeza nguvu za Ibilisi. Asante Mungu. Ndoto mbaya sitaki, ndoto mbaya, ndoto zisizostahili, ndoto za mwana wa kuasi, ndoto za Ibilisi. Oh Mungu, maombi yangu yavunje na kuteketeza. Waganga wa jadi si kitu, Ibilisi si kitu. Naamini ya kwamba utatenda. Yesu Kristo. Kitu gani sasa? Kitu gani? Inawezekana kuna kitu kinachotendeka. Si kwa bure. Mungu hajawahi danganya. Inawezekana kuna kitu. Inawezekana kuna kitu. Hapa nyumbani kunatendeka kitu.
Mume wangu, mimi kuna kitabu nilikipenda ulichofundisha pale kanisani. Ulisema hivi, usijisifu kwa ajili ya kesho.
Jumapili iliyopita ama hii?
Hivi.
Usijisifu. Mithali 27 Mithali.
Ndio.
Usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana haujui yatakayozaliwa na siku moja.
Ndio mume wangu.
Kwa maana anayejua ya kesho ni Mwenyezi Mungu, na ndio maana aliweza kutoa maagizo haya kwa manabii. Asante. Kumbe una akili, unafuatilia. Safi. Sawa, tuachane na hiyo mada. Nimefurahi kwamba umefuatilia mafundisho. Naam. Mke wangu, nimekuita nahitaji tuongee mambo mbili tatu kuhusu maisha tunayoishi hapa nyumbani. Unajua nini mpenzi? Wewe ni mke wa mchungaji, lakini unavyofanya ni kama vile wewe si mke wa mchungaji. Mimi ni mchungaji. Usiwe kama mke wa mdogo wangu Jay. Yule sio mke wa mchungaji. Vitu vyote ambavyo naweza kavifanya wanadamu watavichukulia poa tu, lakini kibaya utakachokifanya kitatumbua. Inabidi hali yako iwe kama hali yangu mimi mume wako. Ikiwa ni masomo, chukua shule, chukua elimu kwangu. Lakini vitu unavyofanya vinanifedhehesha. Umeniharibia jina mpenzi wangu. Nitatukanwa. Mimi ni mtu mwenye heshima, ninaongoza watu. Haitakiwi jina lako mara kwa mara nikipita barabarani, sijui mke wa mchungaji kafanya hivi, nikitembea huku mke wa mchungaji kafanya hivi. Hapana, unaniaibisha mpenzi wangu. Kumbuka Biblia inasema mwanamke mpumbavu uvunja ndoa yake, ubomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Hey, uivunja, ukanyaga, upiga hata teke, anavunja kabisa, anavuruga kwa mikono yake mwenyewe, kwa utopolo wa akili yake. Lakini mwenye hekima uijenga kwa mikono yake na akili yake. Je, wewe utakuwa mwanamke mpumbavu? Inatakiwa uwe mwanamke mwenye hekima. Nadhani umenielewa. Mnavyotembea wewe na mke wa mdogo wangu, je, sio vizuri. Jitambue, sawa? Nenda kafanye kazi, endelea na shughuli zako. Baby,
Bibi. Kwani vipi?
Safi.
Sio kwanza tuongee kidogo.
Kila siku kuongea, kila siku kuongea.
Kila siku kuongea kama tunaongea kila siku. Bibi. Unajua wewe ni mke wangu. Sawa? Na nakupenda sana. Alafu na kama nimekuoa ni kwa sababu tudumu kwenye ndoa.
Mbona unaongeaga hivyo sana? Mbona tunadumu tu?
Ya, najua tunadumu. Ila sasa kuna maneno niliyosikia niliyoambiwa na rafiki yangu, kiukweli sikuyapenda. Okay? Nimeambiwa kuhusiana na haya yanayopita hapa, unajua kuna vitu vinavyopita hapa nyumbani. Kwanza unajua mama anaumwa hali yake kwa sasa hivi. Sawa. Na nyie kama wake zetu ndo mnatakiwa muwe sasa muda wote Bennett naye kwa kumsaidia. Kwa hiyo nilikuwa nataka umuelewe mama na haya yote haya yasiwepo haya mnayofanya wewe shemeji, sijapenda hata mimi. Kwa hiyo ningependa ujaribu kumuelewa mama na kufanya kile mama anachokitaka pia na kile ninachokuambia.
Poa mume wangu, nimekuelewa. Ila nyinyi hamuoni. Mama inayo na makosa yake, hamuoni tu. Nyinyi na kaka, ila mama inayo na makosa yake. Poa, nimekuelewa. Nimekusikia pia.
Na basi ni vizuri kama umesikia na yasijirudie.
Usijali.
Basi ngoja mimi nilale bwana, mimi nimeshachoka.
Haya, poa.
Mziki, mziki, eti mziki. Kwa nyumbani hamna mtu nini? Mziki. Kwa profession. Yaani wasafi daya nini? Cheki, cheki. Wapi? Haya. Ngoja kwanza mimi nitafute.
Wapi wapi? Hii hapana, hii hapana. Kisenta.
Tamu kupendwa na tamu nasikia, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe. Maneno maneno tumeyazoea, vijineno neno tushazoea. Wazazi wako mabaya, kwani inawahusu? Shepu yake mbaya, hivi inawahusu? Mtangaji malaya, kwani inawahusu nini? Wamefunza mabaya na mwaka huu lazima wachuchume.
Wanaingia cha kike. Sasa bwana wewe vitu gani sasa? Wewe Jay. Jay wewe Jay.
Oh, brother.
Wewe vipi bwana?
Ngoja kwanza nichukue kidogo niweke.
Ah, zima kwanza. Zima kwanza, punguza kwanza speed, punguza kasi.
Brother.
Punguza kwanza sauti. Muda tayari umeshaniacha. Harakisha basi.
Ngoja basi. Ngoja nimalize.
Harakisha we Jay. Hebu leta hii remote. Sasa mambo yenu bwana. Yenyewe hii pose yenyewe mimi sijui hapa wapi.
Leta basi, leta.
Sasa nasema hivi, hebu weka pale.
Wapi?
Weka pale mezani. Weka mezani kwanza.
Basi poa.
Sasa muda umeshaniacha bwana, weka mezani.
Basi.
Weka kwanza mezani.
Basi poa.
Sasa unajua nini? Hebu njoo, nahitaji tuongee mawili matatu. Naharakisha kanisani.
Basi ngoja.
Nimeshachelewa, njoo njoo.
Ngoja basi ni nani, si tunatoka hivi niache nimezima umeme bro wa bure.
Njoo, hamna. Acha hivyo tu.
Ah, wapi umeme?
Lazima basi. Zima, zima.
Umeme brother.
Zima basi.
Ngoja nizime basi chapo hapa nini? Umeme bro, umeme.
Mtoto huyu, mtoto huyu.
Umeme kidogo. Umeme basi.
Zima, zima, zima. Zima.
Si nishazi.
Tunapoteza muda, naangalia muda we Jay.
Bro basi, basi bro. Ngoja basi.
Njoo basi.
Tarudi sasa. Basi poa.
Muda mfupi tu. Vaa kiatu vaa.
Toka kwenye uondo.
Uondo gani?
Uondo.
Ukipiga anachukua, anachukua, anachukua kitu gani?
Wa anaweka wa.
Twende basi hivyo. Unajua Paulo alikuwa mtukutu kama wewe lakini aliokoka.
Wa bro.
Paulo huyo. Msiwe mnajitengenezea laana wakati Mungu hajakuandalia laana. Vijana wengi mnajitengenezea laana wakati Mungu hajawaandalia laana. Mdogo wangu, sikia nikwambie, twende, nitapita njia hii. Katika maisha hakuna kitu kinachopendeza kuliko kumtumikia Mwenyezi Mungu. Maana katika kumtumikia Mwenyezi Mungu kweli kuna majaribu, lakini Mungu anasimama upande wa walio wake. Hebu niangalie mimi. Unajua majaribu mangapi ambayo tayari yameshanikuta, lakini kwa sababu nimesimama imara katika njia ya Bwana na Bwana anaendelea kunitendea kazi.
Mzee, shikamoo. Sijambo mzee.
Kazi mzee wangu, inabidi umtumikie Mungu. Achana na mambo ya usanii, kusuka nywele, sijui nini, kucheza uchi, kuvua mavazi kiolela.
Ah, wapi?
Mdogo wangu, haistahili.
Bro.
Achana na hiyo, achana na hiyo tafadhali. Mimi nitahitaji, hebu tusimame hapa. Naona kama si unaangalia TV. Nitakachokwambia ni hivi, je, tumezaliwa sisi hawa wawili. Baba ametuacha kwa mazingira ya kutatanisha. Tumeenda shuleni, tumesoma, Mungu ametusaidia. Sasa hivi tumekuwa wanaume kabisa. Umeoa, una mke sasa hivi. Mimi pia nina mke. Inabidi tuwe watu wenye busara. Maisha ya sijui ya usanii haitokusaidia kitu mdogo wangu. Ona sasa hivi unasuka nywele. Haitokusaidia chochote isipokuwa tu matusi mtaani. Tunadharaulika kwa ajili yako mdogo wangu Jay. Kuna wengine hata uchungaji wangu unadharaulika. Kuna watu walinishtumu, sijui anatuhubiria, anatuambia tuache madhambi na vitu visivyostahili, wakati mdogo wake kwanza ni msanii, anasuka nywele. Sasa ninashindwa yani ninashindwa mdogo wangu. Ningehitaji geuka Jay, geuka. Achana na mambo ya usanii. Tumezaliwa wawili tu Jay, wawili. Tuangalie mbele. Tutafanya kitu gani angalau maisha yetu yaonekane kuwa afadhali?
Wa bro.
Na hakuna maisha iliyo juu ya maisha ya Yesu Kristo. Jumapili, jiandae twende kanisani.
Kanisani.
Tafadhali Jay, kama mimi kakako, jiandae twende tukasali kanisani Jumapili.
Ila poa, si kuna mademu. Nani?
Achana na mademu, mambo ya ibilisi.
Ah, wapi bro, mademu ibilisi.
Hiyo ndo sitaki kusikia.
Kumbe shemeji ibilisi naye vile vile.
Aya, achana na mambo ya mademu. Yule nimemuoa yule sio ibilisi tena. Tafadhali, ikiwa kweli mimi kaka yako, jiandae Jumapili tukamshukuru Mwenyezi Mungu kanisani.
Ah, basi poa.
Sasa unajua nini? Ukienda kanisani kuna zawadi ambayo nitakuandalia
Basi kishenta bro.
na kuahidi.
Nini unyama?
Safi.
Shona.
Haya.
Poa mchungaji.
Sasa mwambie shemeji yako. Haya, poa poa, mimi nakuja.
Fresh mchungaji. Kishenta. Kinyama.
Kila mwanamke aliye na hekima Hujenga nyumba yake mwenyewe. Ageukaye, bali aliye mpumbavu uibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliye mkaidi katika njia zake humdharau.
Oya brother. Oya bro.
Lakini maandiko matakatifu.
Oya brother.
Wewe je, si nilikwambia wakati naandaa somo usini, yani waga unanisumbua je, kitu gani? Pepo gani sasa?
Sina pepo.
Sasa wewe nini je? Unajua katika neno la Bwana kuna laana na baraka. Hivi hujaniona nasoma Bible mdogo wangu?
Sio sumbufu bro, unajua mambo mengine unazingua muda fulani. Kishentani. Oya brother, sikia.
Haya, niambie.
Na nitakwambia kweli kwa sababu muda fulani unazingua sana.
Niambie.
Oya brother, unajua mama anaumwa.
Najua hiyo.
Na ni mgonjwa kweli, yani mama anaumwa kabisa.
Yeah.
Na kuumwa kwa mama kunatakiwa apate tiba.
Sio?
Sasa wewe kila siku unaikalia kalia na nimo mbovu yako hapo kila siku.
Hivi kweli mdogo anamuita kaka ana mpumbavu wewe vipi?
Kwa brother, mimi nina maoni.
Maoni ndo mazuri mdogo wangu. Ndio maana nakupenda. Ndio maana nakupenda.
Poa poa.
Mawazo ndo mazuri.
Mawazo yangu ni haya au maoni yangu ni haya. Sawa. Kuna kitu nitaka tukifanye kulingana na hali ya mama.
Sawa. Tufanye ni vizuri.
Nataka tuangalie namna gani ya kuingia kwa waganga wa kienyeji.
No what?
Wauguze mama.
We Jay, uko vizuri kweli? Akili yako inafanya kazi?
Oya bro, usijiferishe kusudi alikuwa majibu nayo.
Sikia nikwambie. Hii nini?
Makaratasi tu hayo bro, mbona makaratasi tu hayo?
Hii si makaratasi, hii Biblia. Na hakuna aliye juu ya Yesu Kristo.
Ndio huyo hapo.
Mponyaji ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Sawa eh? Kwa nikwambie kitu, mama atapona kwa uwezo na nguvu za Yesu Kristo aliyeziumba mbingu na nchi. Mama atapona. Sio hao waganga wa kienyeji, wenyewe wameumbwa na Mungu. Nimemaliza.
Kila siku naomba hapa vya uongo uongo vya ujinga, hata unachokifanya kieleweki.
Nimemaliza.
Wewe mimi jua hisia zangu TV mimi.
Haya, washa TV. Ngoja nikasome Bible ndani.
Mbona nimezingua hii? Ah.
Katika mitume hakuna mtume aliyefanya kazi kama huyu Paulo. Hekima.
Sasa hizi mume wangu.
Salama mpenzi wangu, habari yako?
Nzuri.
Uko vizuri?
Ndio.
Ah, we naye nimekutafuta muda mrefu.
Vipi Shem? Shem vipi?
Shemeji yake, si unajua nani ubizi wake huyu shemeji yako huyu.
Naona unakula mziki hapa.
Sijala muziki, nasikia muziki, mbona sasa umesimama?
Unasikia mambo yake.
Ah, ngoja kwanza nikae kwanza kidogo. Naona kwa leo mnapendeza kweli. Sijawahi kuona mnakaa hivi.
Eti.
Sasa ndo mambo yake tu.
Kwa hiyo ndio unachokiona unaona tunapendeza.
Ndio.
Ndio unachokiona macho yako ndio anakuambia sisi tunapendeza. Hivi hivi unavyotuona unaona tunapendeza, si ndio? Wewe brother. Unajua kuna kitu mpaka sasa hivi mimi sijakielewa, sawa?
Kitu gani tena? Mambo yako hayaishi je?
Sijakielewa, yani kuna kitu sijakielewa. Mpaka sasa hivi swala mimi kusema kwamba tutembee tuangalie mama anaendeleaje, umelifumbia macho. Mimi sijapenda. Nasikia bro? Yaani unaonekana huna relax, cheki mlivyokaa, mna relax nyie, mna amani. Mimi moyo wangu hauna amani bro. Usione nimetulia nimeweka nani masikioni kwamba mimi nina amani. Unasikia brother? Mimi sijapenda. Na nahisi kitu hichi, yani ninavyohisi kitu hichi. Basi wewe na shemeji yani mlivyo nyie wawili hivi cha mama kugua, basi nyie mtakuwa tatizo na mtakuwa mnashiriki kwa hili.